Jamii husika ya kata ya Bondeni. Tunaendelea kuutekeleza huu mradi. Sisi tunaofahamu tumetoka mbali, wakati mwingi umekuwa na maneno mengi, lakini uhalisia uko hapa. Naamini nyinyi mnaotoka kwenye jamii mtakuwa mnawasilisha ujumbe vizuri. Mwanzoni wengi walisema maneno mengi sana, lakini kitaalamu tulipokuja kukaa na kujiridhisha, ilionekana kwamba kama ni changamoto mradi unazo ni ndogo ndogo tu na ambazo kwa sasa si changamoto tena. Lengo ni kuhakikisha kwamba jengo hili linaenda vizuri kwa viwango, lakini mwisho wa siku tumalize kwa mujibu wa bajeti iliyopo. Jengo hili ukiliangalia haraka haraka unaweza ukaona kama ni dogo, lakini hii ni hospitali. Yaani ziko hospitali ambazo zina majengo machache kuliko vyumba tutakavyokuwa navyo hapa, halafu zinaitwa hospitali za wilaya. Unapokuwa na vyumba zaidi ya 114, vitanda zaidi ya 114, kuna huduma zote za madaktari, sijui kuna nini. Kwa kweli tunayo sababu sana ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali kuweza kutekeleza mradi huu kwa hapa Kyela. Lakini wana Kyela, mnajua kwamba mna sehemu ndogo sana kwa maana ya nafasi, ndio maana jengo limekaa lilivyokaa. Tunaamini kwa fedha iliyopo tutawezeka. Kwa fedha iliyopo tutanunua bati za kuwezeka, tutanunua mbao na vifaa vingine, tutawezeka. Lakini pia tutaendelea na plasta kwenye maeneo ya vifaa vya kielektroniki. Vifaa ni gharama kidogo, lakini kwa sababu bajeti ya mwaka ujao wa fedha wametutengea hela, nafikiri ni bilioni kama 1 na milioni 200. Kama zitakuja zote, tunaamini kwamba mradi tutaumaliza vizuri kabisa, na mwisho wa mwaka wa fedha ujao tunaamini kwamba tutakuwa tunakabidhi wananchi waendelee kutumia mradi. Kwa hiyo inategemea zaidi ujaji wa fedha kwa awamu inayokuja. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaupa support. Kuitwa kwenye vikao vyetu ni changamoto, lakini basi tuweze kuona namna gani tunaweza kufika, tuweze kushiriki, kuwaambia wananchi nini kinaendelea huku na kazi zimeendelea. Lakini si
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.